Kuwaga shallow end na deep end.
Mm. Mhm.
Sasa sisi tuko katika pahali ile deep end tumewekwa pale chini ya maji na hatujui kuogelea.
Na hatujui kuogelea. Ah, tutakufa.
Na kule chini kuna machini, ukienda kama swimming pool ile ya university inakuwa na machini kuna nguvu sana, ikizungusha maji pale chini, ukishikwa na ile chimo pale hautoki. Hapo ndipo sisi tuko, kwa sababu kama tunaweza amka leo asubuhi tukuta wamekula 11 billion.
Mhm.
Juzi tu tumeambiwa kwamba State House wametoa 87 billion kwa muda sijui wa mwezi mmoja au miezi miwili, kusuguka tu ya kusuguka Kenya mzima. Tumeamka asubuhi tunaambiwa watoto lazima walipe 9000 kuingia shule. Unaamka asubuhi unaambiwa hakuna capitation. Unaamka asubuhi unakuta mtu ambaye alikuwa aende chemo ya kansa hawezi enda chemo ya kansa. Mtu alikuwa afanyiwe dialysis hawezi fanyiwa dialysis.
Mhm.
Unaamka asubuhi unakuta kanisa tumepiga na tear gas na watoto sasa ndio wanafanya suffocation.
Mhm.
Sisi tumezama. Kama Kenya tumezama. Na mambo ya kusema ya kwamba kuna kitu inaitwa Singapore, na huyu jamaa anaitwa William Ruto ni mtu wa maajabu, kwa sababu hii mambo ya Singapore anayasema akifika pale Kisumu.
Mm.
Nafikiri akiona Lake Victoria nafikiria Singapore iko huko mbele. Aambiwe mbele huku unaenda Uganda ama unaingia Tanzania, sio Singapore, kwa sababu Singapore jambo la kwanza walisema ni kwamba mtu yoyote ambaye amepora mali ya umma anapigwa risasi hadharani, public execution.
Ukicross Mm. Ama Tanzania. Tanzania. Eh. Mm.
Na sisi tukipata nafasi, kwanza hii kitu anaanza kucheza cheza kusema wanataka kubadilisha katiba. Kitu tunataka kuweka kwa hiyo katiba, it is public execution for people who have committed economic crimes.
Lakini mtafanya vipi? Mmoja eh?
Ngoja kidogo ndugu, kabla ya kuanza kuleta utata. Wewe kidogo tu usikie ndio uweze kuingia vizuri, kwa sababu kama umebeba 11 billion shillings ya mtu kutoka hospitali, ni watu wangapi wamekufa kwa sababu dawa hakuna, mashine hazifanyi, daktari hakufika wakati unaotakana, pengine haukupigwa sindano ya wakati ambao unafaa, dialysis hakuna, kansa.
Haya, sawa. Aha. Mhm. Mhm.
Ni watu wengi wamekufa. Unajua ni sisi hatusemi, ni watu wengi wamekufa kwa sababu ya hili jambo.
Mhm.
Na kama watu wengi wamekufa kwa sababu wewe uliiba pesa ya hospitali, kwa nini tukae na wewe duniani? Si uende ukatafuta pahali walienda?
Mhm.
Kama hawa ndio umezoea kupora, uwapore pahali walienda kwa makaburini. Inatakikana upigwe risasi hadharani.
Mm.
Na hii mambo ya kusema Singapore, Malaysia haikuonekana kiholela holela. Ilikuwa watu wameamua lazima tutoke hapa na twende hapa. Na wale hatutaki kwenda na wao, grupu ya kwanza waporaji. Grupu ya pili watu ambao wanakunywa drugs. Na walikuwa wamefuatanisha namna hiyo. Kwa hivyo hii kitu ya mchezo Kenya hii, mi naona imefika pahali unless tuseme public execution kwa watu ambao wanaiba pesa za umma, hii itakuwa mchezo wa paka na panya.
Mhm.
Na hili si jambo gumu, kwa sababu mimi nilikuwako tukiandika katiba.
Mm.
Vile tulisema kwa katiba ni kusema you have a right of life.
Mm.
Na sasa what we need to say, yes, you have right of life, but you qualify, but not when you are stealing our public resources.
Mm.
Yeah, hiyo na iko tukipitisha kwa katiba iko namna hiyo. Pia ukumbuke when we say right of life, hatukubadilisha sheria zetu, the penal code bado kuna death sentence ama death penalty.
Mhm.
Na tumeshindwa kubadilisha penal code kwa sababu ukijaribu wa Kenya anasema
Ibaki hivyo.
mtu usiguze ati utoe uanze kusema kila mtu lazima aishi. Watu wakijua kwamba nikiiba pesa milioni 500 nitafungwa miaka 3. Yes?
Mhm.
Nitakaa ndani ya jela miaka 3, miaka 4, miaka 5. Alafu nitoke nikute siko pahali. Basi watu wataendelea kuiba tu.
Taendelea tu. Mhm.
Kwa hivyo hilo ni jambo lazima tuangalie na tujue. Lakini niseme lingine kwa sababu pia ndio uweze kuniuliza maswali.
Mhm.
Bali Kenya pia iko ni hapa. William Samoei Ruto ambaye naona kama ni rafiki yako sana wewe. Sababu vile naona macho yako ikisuguka nikimtaja, ninaona kama wewe unajua pia pahali 11 billion ilienda.
Ah, mimi nakusikiza tu, nakusikiza tu. Ah.
Lakini William Samoei Ruto
Mhm.
sasa anaelewa ya kwamba Wakenya wamemkataa.
Mhm.
Ameelewa ya kwamba kushinda 2027 haiwezekani. Kwa sababu hata utafiti uliofanywa juzi kule pande ya Kakamega ulionyeshana ya kwamba Yeye watu ambao wanamfuata na saa hiyo ni hii polls ambao zimepigwa sindano kidogo na wao wenyewe wamedunga sindano ya tetanus.
Mhm.
Wanasema ya kwamba only 25% ama 25 kwa mia wanamfuata.